Halo, yes, habari. Okay, kwa majina naitwa Anombi na nilikuwa nimeapply hapo kazi hapo kwenyu. So mlikuwa mmeniambia mtanipigia simu, lakini nimengoja sana hamjanipigia. So nataka kujua kunaenda aje. Naitwa Anombi, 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 yes. Oh, msha select watu tayari? Oh, hata washaanza kazi. Oh, na si mngetuambia tu basi nyinyi hamkuweza ndio tujipange. Okay, ni sawa sawa. Na kitu ingine nilikuwa nimeleta certificate zangu photocopy, CV na details zangu zote. So nataka mnirudishie hizo vitu ni apply kwingine. Unajua mimi sina kazi na kufanya hizo vitu za photocopy ni pesa, hazifanywi bure. So kama nyinyi hamkuniajiri kazi, basi mnirudishie hizo vitu nitafute kazi kwingine. Ati hamna? Mlipeleka wapi? Basi kama hamna, basi itabidi nyinyi mmenipea pesa niende nizitoe zingine, kwa sababu mimi sitakuwa nafanya kazi ya kutafuta pesa nifanye photocopy niandike CV nichukue muda wangu, alafu nyinyi kumbe labda hata si ajabu mlikuwa mmeselect tu watu mnatudanganya danganya hapa ati ni kazi mnatupea na kumbe ni ukora tu. Hey, so mimi kesho nakuja kwa ofisi yenyu mniwekee hapo 1,000. Yeah, najua photocopy si 1,000 but kuna hiyo disturbance. Eh, hiyo disturbance nataka mnilipe. Hata nimewafanyia bei mzuri. No, tusisumbuane tafadhali, tafadhali tusisumbuane. It's either mambo mawili, either mnipee kazi ama mnilipe 1,000. Hata 1,000 nimefanyia bei mzuri tu. Ah, ah, tafadhali, tafadhali. Hii sasa hii maneno itachukua mkondo mwingine. Kama hamtanipea 1,000 basi nitafanyia shosho yangu, nitaachia shosho yangu afanye hiyo kitu. Ah, wewe usijali, wewe usijali. Utajua shosho yangu atakufanyia nini. So kesho mimi nakuja, kama hamtanipea 1,000, kama hamtanipea kazi, basi shosho yangu ndiye atafanya mambo yake. Haya, tuonane kesho. Ah, okay, bye bye.